Yes, what's up ladies and gentlemen, boys and girls. Karibu sana kwenye MB Mia kama kawiz ya Mbeya Yetu TV. Hii ndio place pekee ambayo unapata nafasi ya kusikiliza stories zote ambazo zina trend Bongo na nje ya mipaka ya Bongo. Kama kawiz, mimi naitwa B45 ambaye nakupa nafasi ya kufahamu kile ambacho kina trend Bongo na nje ya mipaka ya Bongo. Unaweza ukatembelea kurasa yangu ya Instagram, andika BFORTYFIVE B45 ya maandishi, alafu ni follow pale, tuendelee kupiga story nyingi zaidi, iwe fresh sana au vipi? Asante kwa wewe ambaye tayari umesubscribe channel yetu ambayo ni Mbeya Yetu TV, lakini kwa wewe ambaye bado hujafanya hivyo, fanya mchakato wa kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe hapo, na uwe moja ya watu ambao unapata nafasi kusikiliza story mbalimbali ambazo zina trend Bongo na nje ya mipaka ya Bongo. Moja ya story ambayo niko nayo last week, kulikuwa kuna issue au unaweza kusema hafla ya ile harambee ya mkuu wa wilaya ya Kisarawe Mheshimiwa Jokate Mwegelo ambayo aliipa jina la Tokomeza Zero, kikubwa ikiwa ni kuchangisha mfuko kwa ajili ya kuchangia ujenzi wa mabweni ya wasichana kule Kisarawe pia, na ni hafla ambayo ilihudhuriwa na watu wengi maarufu na viongozi mbalimbali wa serikali pia waliweza kutokea kuhakikisha kwamba wanamuunga mkono na kumsupport kwenye harambee hiyo ambayo alikuja nayo mkuu wa wilaya ya Kisarawe. Sasa moja ya vitu ambavyo vimetokea kwa sasa ni ile kauli au niseme ni ule waraka ambao ameuandika Bonta kupitia kurasa yake ya Instagram. Bonta ni moja ya washikaji ambaye amewahi kutoa wimbo ambao unaitwa Tokomeza Zero, na ilikuwa ni wimbo ambao ulifanya vizuri sana ukiwa umeandaliwa na producer Q The Don pamoja na Cheese and Brain ambao walihakikisha kwamba wameusimamia mkwaju huo kwenye upande wa production, akiwa amemshirikisha Baraka the Prince, na wimbo ambao ulikuwa umepewa jina la Tokomeza Zero, jina ambalo pia linatumika kwenye kampeni au harambee hiyo ambayo anaendelea nayo mkuu wa wilaya ya Kisarawe Jokate Mwegelo. Kupitia kurasa ya Instagram ya Bonta Maarifa ambayo anatumia Bonta_Maarifa ameandika, mnyonge mnyongeni, heshima yake mpeni. Toka mwaka huu 2019 umeanza, nimekuwa nikifuatilia kwa karibu uhamasishaji wa Mheshimiwa DC wa Kisarawe juu ya uhamasishaji wa kuondoa kabisa Division Zero katika wilaya hiyo, Tokomeza Zero, hususan kwa watoto wa kike. Binafsi nampongeza juhudi hizo kwa 100%. Ikumbuka kuwa mimi ni kati ya wanamuziki wachache wa utamaduni wa hip hop ambao kwa zaidi ya miongo miwili tumekuwa tukiandika tungo zetu zinazojikita kwenye matatizo ya jamii inayotuzunguka, ujinga, maradhi na umaskini, ambavyo vyote vipo chini ya mwamvuli wa siasa. Na kwa masikitiko makubwa, miongo yote hii tumekuwa tukibezwa na washikadau kuwa aina hii ya muziki haina maslahi. Nilikuwa sina tatizo kama Mheshimiwa DC na timu yake wanatumia neno Tokomeza Zero, lakini kampeni hii imeenda mbali kiasi cha kutumia nyimbo yangu ya Tokomeza Zero niliyomshirikisha Baraka the Prince bila mawasiliano yoyote. Ikumbukwe Mheshimiwa DC ni mshikadau mkubwa wa muziki huu na ana nyimbo alishatoa na ana marafiki wengi ambao ni wasanii wanaosemwa ni wakubwa wa kimataifa wanaopewa nafasi kubwa kwenye hii tasnia na wanaoimba nyimbo nyingi za mapenzi na ulevi na kupelekea kuhamasisha hizo zero kuongezeka. Kwa nini hakuchukua moja ya nyimbo zao kuendeshea kampeni hii? Tujifunze kuacha kubeza tungo za jamii na kuzinyima nafasi. Audio Tokomeza Zero ni rekodi kwa Q The Don kwa gharama ya 100,000. Video nilishoot na Luka Swahili kwa gharama ya 500,000 na mashahiri niliyatumia kichwa changu na peni ya shilingi 100. Gharama hiyo ndogo leo inatumika kukomboa wasichana wa Kisarawe na Tanzania nzima. Kimsingi sikuhitaji malipo yoyote ya pesa kwenye kampeni kama hii ya kijamii. Nilihitaji kuheshimiwa kwenye hili na hata kushirikishwa kwenye hii kampeni. Bonta, heshima yangu ni peni. Hicho ndio ambacho amekiandika Bonta kupitia kurasa yake ya Instagram, na akijaribu kupeleka ujumbe huu kwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe Mheshimiwa Jokate Mwegelo. Zimeibuka comments nyingi sana za watu wakidropisha baada ya kuona posti hiyo ya Bonta. Kuna mtu anaitwa Mieno 14 amesema du, anataka heshima gani tena du, njaa hizi zitatuua wa TZ. Lakini anaitwa Fabi Hanke amesema ukisoma comments utagundua vijana wengi ni vilaza na ni vifuata mkumbo. Bonta ana haki ya kutaka recognition sababu yeye ni kama aliibua na kulitumia sehemu mbalimbali ikiwemo kwenye nyimbo zake. Kwa wenzetu hii kitu huwa inakuwa serious kuliko mnavyojua nyie. Acheni ukilaza, ongezeni maarifa. Lakini Irene Trish 9964 amesema kulitumia tu hilo neno Tokomeza Zero ni heshima tosha, ni mtazamo tu. Roda Mungula amesema hebu akwende kule, heshima gani anayoitaka, aache Jojo afanye kazi, hatutaki bla bla. Lakini Halis Forever amesema hakunaga dokta mwenye njaa, ajira zao zipo kibao. Kwa hiyo msije mkasema Bonta ana njaa, bali Amezungumza kitu ambacho ni fact kabisa. So hizo ni baadhi ya comments ambazo zimedrop baada ya post ya Bonta kuipandisha kupitia kurasa yake ya Instagram. Dropisha sasa comment yako hapo chini kwenye comment section tuweze kujua kwa upande wako what's is in your mind au vipi, kitu gani ambacho unacho kichwani kwako, kitu gani ambacho unacho kwenye akili yako baada ya kusikia story hii ya kuhusu Bonta ambaye alikuwa anapeleka taarifa au anapeleka waraka huu moja kwa moja kwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe ambaye anaitwa Jokate Mwegelo, ambaye ana kampeni yake saizi ambayo inaitwa Tokomeza Zero. Asante kwa time yako. Mimi naitwa B45. Tembelea kurasa yangu ya Instagram, andika BFORTYFIVE, ni follow pale, tuendelee kupiga story nyingi zaidi. Asante kwa wewe tayari umesubscribe. Kwa wewe ambao bado hujafanya hivyo, fanya mchakato wa kusubscribe, bonyeza alama ya kengele uweze kupata notification pale ambapo tuna